Usifanye revenge, wacha aliye ndani yako afanye revenge. Daudi akamwita Saul. Saul akasema, si ni huyo Daudi ambaye tunamtafuta? Si ni huyo Daudi? Daudi akainua akamwambia Saul, sina hatia na wewe, angalia nguo yako, kiraka chake niko nacho. Angalia jeshi wako ambao unajivunia, mkuki wake hana, ndio hii niko nayo. Ningekuwa kukuua ningekuua, lakini Bwana alinikataza. Saul akalia akasema, mwanangu Daudi, hakika nimetambua hauna hatia na mimi, uishi milele. Daudi akachukua ufalme pole pole, pasipo vita. Utabarikiwa pasipo kuabudu mwanadamu. Utamiliki hizo biashara pasipo kung'ang'ana. Utamiliki hizo kazi pasipo kupigana vita, maana mwili wa Yesu na damu ya Yesu inabadilisha kila kitu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Utachukua tu hizo duka bila kung'ang'ana. Utamiliki hiyo kazi pasipo kung'ang'ana. Utapewa promotion pasipo kung'ang'ana. Ndoa itakuwa na amani pasipo kung'ang'ana. Maana mume wako akikuona anaona kuna kitu ndani yako. Kuna mtu anayeishi, si wewe, kuna mtu anaishi. Mke wako akikuangalia anaona kweli kuna utofauti. Itamlazimu akuheshimu.
Amen.
Itamlazimu akusupport kimaono. Maana ataona kuna mtu anaishi ndani yako, si ule wa kale, ni mtu tofauti. Maana umekula Yesu anaishi ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hiyo ni mkate wa uonyesho, lakini mkate nenda kuwapa leo ya kuunganisha na watu wenye maono.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 14 kuanzia 13. Mwanzo, Madam Lea, tusomee kwa haraka haraka.
Mwanzo 14:13. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania.
Sasa sikiza, kuna mtu anaenda kutoka katika maadui wako, anaenda kuletea siri yote. Ule ulidhani rafiki yako, siri inaenda kufichuka. Lakini usiende kumhukumu, usiende kupigana vita za kimwili. Mtu mmoja akamletea nani? Abrahamu siri.
Naye amekaa panapo mialoni ya Mamre yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu na watu. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mikate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidie Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi na la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, Muumba wa mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala kidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu. Isipokuwa hivi walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aheri na Eshkoli na Mamre.
Achia hapo.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Abrahamu, nimeenda kukatakata, lakini kupata muda isome hiyo utaelewa. Abrahamu, Lot alienda katika hiyo nchi, lakini hakumtolea Mungu dhabihu huko. Akapokonywa mali yote. Vile umekuja katika mji huu, maana ulikuja ukiwa kipofu. Mungu hakukuonyesha wale maadui ambayo wanafanya unafilisika ama kazi yako inarudi nyuma. Abrahamu akasikia mtoto wa ndugu yake Lot ameibiwa kila kitu na zimerudi kule na wale maadui.
Abrahamu akatoa vijana wakaingia katika vita na silaha za maombi, wakaomba usiku kucha wakipigana vita za kiroho. Abrahamu akaenda akapigana na hao watu mpaka akarudisha ile mali. Na Abrahamu akakula Melkisedeki kuhani mkuu akatoa mwili wa Yesu na damu ya Yesu akawapatia wale watu, wakapata kushinda zile vita, wakarejesha familia yao. Unapokula mwili wa Yesu, ndoa ya ndugu yako uirejeshe.
Amen.
Maana utagundua ni nini kilichokula ndoa ya ndugu yako, ni nini kinachokula ndugu yako katika ulevi, ni nini kinachomkula mzazi wako, ni nini kinachokula mume wako ama mke wako, maana utafunguka macho. Abrahamu akaenda akapigana vita, akarudisha na akampatia Lutu mwili wa Yesu na damu ya Yesu ili apate kuona mbele na aweze kurudisha familia. Abrahamu akatoa mwili wa Yesu na damu ya Yesu akawapa vijana wakakunywa. Walipokunywa wakapata nguvu na uwezo ya kurudisha familia iliyozama kwa ulevi, familia iliyozama kwa umaskini, familia iliyozama kwa ukahaba, familia iliyozama kwa divorce.
Amen. Amen. Amen.
Hii mwili hautakuwa yako peke yako, bali aliyeitanishwa kwa damu yako atafunguliwa.
Oh yes. Amen.
Anayeitanishwa kwa damu yako atafunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana hii damu itaingia mpaka kwa mwili, iwe ni ndugu yako, dada yako, ni damu mmoja na wewe, watafunguliwa.
Oh yes.
Maana damu hii si damu ya kawaida.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Walio utumwani watatolewa utumwani. Waliokuwa watumwa si waende waajiri.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Si waende waajiri badala ya kuajiriwa. Maana Abrahamu akapigana vita akarudisha familia. Wewe ni Abrahamu wa leo. Unapokula hii utafunguka macho. Lakini kuna mambo utayajua, lakini uwe mwenye hekima na mwenye maarifa na mwenye ufahamu. Maana ukiyajua, ukienda kimbelembele na kupigana vita za kimwili, Mungu atakuondokea. Kuna mambo magumu usiyajua, Mungu anaenda kukufungua. Maana sasa si wewe unaishi, ni Yesu atakuwa anaishi ndani yako. Yale ambayo wachawi walituma, magonjwa, umaskini, madeni, si Yesu akiingia mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Wakorinto wa kwanza 10. Nataka kwenda kwa haraka, maana leo nina ubatizo. Wakorinto wa kwanza 10. Tuangalie Moses pia anawalisha watu hiyo mwili na hiyo damu ya Yesu. Kuanzia penyewe.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao.
Achi hapo.
Amen.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akasema, kwa maana ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, sipendi mkose kufahamu mambo haya. Baba zetu walikuwa chini ya mwamba, na wote wakapita chini ya ule wingu ambao ulikuwa ni mwamba. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha kiroho, wote wakala ule mkate ule ule wa kiroho, na mkate wakabatizwa kwa huo mwamba, na wakakunywa chakula cha kiroho ambaye ni huyo mwamba, na huo mwamba uliwafuata, na huo mwamba ni Kristo. Wakati Musa Alipopatia watu akabatizwa tu kwa jina la hilo la Kristo, wakakunywa damu ya Yesu, wakakula mkate wa Yesu, na sasa Yesu akaanza kuwaongoza. Yesu akaanza kuwafata. Yesu akaanza kuwapigania. Maana si sasa hao wanaishi, ni Yesu anaishi ndani yao.
Amen.
Yesu, Musa alipokula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, Yesu akakaa ndani yao. Musa akawa wakili, Musa akawa jaji, akaanza kuongoza wana wa Israeli. Unapotumia mwili huu, uende uongoze familia yenu.
Amen.
Unapotumia mwili huu uongoze kazini.
Amen.
Na mwamba huu utakufuata, na mwamba huu ni Kristo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nimejificha kwenye mwamba, mwamba huu usiotingizika.
Ficha kwenye mwamba, mwamba usiotingizika.
Yesu, unapokula mwili wa Yesu, Yesu ni mwamba, na mwamba huu hautatingizika. Malango ya kuzimu yakipigana na wewe hayatakushinda. Akaitwa Kefa, maana yake jiwe, ambayo ni hekalu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unapotumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu, sasa ni Yesu anakuongoza. Walibatizwa kwa hiyo jina la, kwa huo mwamba, na huyo mwamba alikuwa ni Kristo. Wakapita chini ya wingu, na huo wingu ilikuwa ni Kristo. Wakakunywa kinywaji kile kile cha kiroho, na wakakula mkate ule ule wa kiroho, na mkate ule ulikuwa ni mwamba, na mkate ule ulikuwa ni Kristo ambaye alikuwa anawafuata. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unapokula mwili huu pamoja na damu hii, kuna tabia zitaondoka ndani yako.
Oh yes.
Naamini mmejitakasa kuanzia jana.
Amen.
Nitakupa muda ujitakase. Kama hujajitakasa, chunga usikuwe Yuda. Bwana Yesu atukuzwe. Maana kuna mayuda wako.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati dada utakunywa hii mwili, Mungu atakuonyesha Yuda.
Amen.
Lakini fanya vile Yesu alifanya. Wacheni magugu yamee pamoja na ngano. Siku ya kuvuna yatasanywa matuta mangapi? Manne. Alafu yatachomwa na ngano iwekwe upande wake. Unaenda kufunuliwa kujua adui, lakini Mungu hajakufunulia ili uongee nimeona adui. Hapana, nyamaza. Mungu mwenyewe apigane hizo vita, na Mungu akuinue level nyingine.
Amen. Amen.
Utaenda kujua watu wenye wamekuroga, utaenda kujua watu wenye wanataki ufanikiwe. Katika ndoto utaonyeshwa. Na muwe na vitabu zenu. Wiki inakuja, simtaandika ile Mungu ameonyesha.
Amen.
Tukirudi fasting ambayo itakuwa wiki ijayo, unajua unapigana nini katika maisha yako. Sasa nataka uongozwe na mwili wa Yesu, usiongoze kimwili. Maana kilicho cha mwili ni mwili, kilicho cha roho ni roho, na Yesu ni roho.
Amen. Icharo.
Mwanze kuongozwa na Yesu mwenyewe. Sasa damu yenu ya utasa iondoke, damu ya umaskini iondoke, mpokee damu ya nani? Damu ya Yesu. Na wewe utakuwa suluhisho. Maandiko haya tukiendelea kumalizia, Waamuzi 11, Waamuzi 11:29. Wakati Abrahamu alipomaliza kutoa ule mwili, akatoa sadaka. Alipotoa sadaka ya vita ama sadaka ya shukrani kwa Mungu, alipotoa sadaka ya shukrani, ule mfalme akataka kumconvince ili aweze kumpatia hao watu, hao vijana. Unajua alifikiria akipata, Bwana Yesu atukuzwe. Unajua huyo mfalme alidhani jua vijana ni watu wa nguvu wa kushinda vita, akiwachukua watamsaidia kushinda vita. Kumbe wakujua Abrahamu amewapa mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati Mungu anasema ya kwamba wakati mnasema nipatie watoto wako wakuje wakoe, maana wanapendeza, hawatakuwa watoto wa kawaida, maana wewe umetumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Huyo mtoto pia avae mavazi kwa jina la Yesu, akili zake zifikirie kwa jina la Yesu. Anapokuwa shuleni asikuwe mkia, awe kichwa, maana umetumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Upavu yako habadilishwe kwa hiyo damu, maana mtakuwa mwili mmoja.
Waamuzi 11:21.
29.
29. Ndipo Roho ya Bwana Likamjilia juu yake Yeftha, naye akapita katika Gileadi na Manase. Akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri akasema, kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yeftha akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikilia Minithi, miji 20 na mpaka Abelkerimu, akawapiga kwa machijo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya Bwana wa Israeli, binti wa Yeftha. Kisha Yeftha akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao. Kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunuliwa Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na haya yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako, hao wana wa Amoni.
Achia hapo.
Amen.
Utaiendelea hiyo maandiko. Umeona, nataka nikufundishe kitu. Before uanze safari ya vita ama safari ya kurejesha mali yako ama safari ya kurejesha amani katika familia yenu, lazima ufanye agano na Mungu. Yefta akafanya agano na Mungu, akamwambia Mungu, ikiwa utawatia hawa wana wa Amoni katika mikono yangu, nikirudi nyumbani kwangu, chochote kitatokea katika malango yangu kunilaki, nitakupa wewe. Unapomtolea Mungu nadhiri, uwe sensitive. Unapomwekea Mungu nadhiri, uwe sensitive. Nadhiri imeangamiza watu wengine hapa. Mungu ukinipatia kazi nitakutolea fungu la 10. Mungu ukinipatia hii nafanya hii. Ukinipatia hii. Mungu ni mwaminifu kwa agano lake sana. Yefta akamwambia Bwana, chochote kitatoka katika malango yangu nitakutolea. Kweli Mungu akafanya Yefta akashinda zile vita. Aliporudi nyumbani kwake akapatana na binti wake, akaja kumlaki. Ingekuwa wewe ungefanya nini? Bwana Yesu atukuzwe. Ingekuwa wewe ungefanya nini? Ni nini hicho ulichomwekea Mungu nadhiri na kinakukula? Ni nini hicho mama yako alimwekea Mungu nadhiri? Unapojiandaa kwenda kukomboa familia yenu, unapojiandaa kukomboa biashara yako kurejesha, unapojiandaa kukomboa watoto wako ama kurudisha ndoa yako, ni agano gani ulifanya na Mungu? Ni agano gani wazazi wako walifanya? Lazima uwe keen sana unapoenda mbele za Mungu. Leo naenda kuwapa mkate wa kukuunganisha na watu wenye maono. Hiyo damu ni agano. Wewe vile utafanya na Mungu wako agano kupitia hiyo damu, ndivyo agano hiyo itakuwa ndani yako. Usikunywe tu juu unaikunywa, fanya na Mungu agano. Ninapokunywa mwili huu na damu hii, ninahitaji nguvu za kurejesha familia. Ninahitaji urudishe ndoa, nahitaji ukomboe watoto wangu na ukomboe kazi yangu. Hiyo ni damu ya agano. Na unapofanya na Mungu agano, uwe sensitive kuitimiza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Niliwafundisha maombi ya kelele mbele za Mungu, acheni. Fanyeni maombi ya target. Fanyeni maombi ya watu waliokomaa katika Injili. Fanyeni maombi ya watu wanayejielewa. Fanyeni maombi ya watu wasomi wanayejua ni nini wanakifanya. Msiombe maombi kama ya kina Rejo Maria, kama ya African B ya kuruka juu na zabomoe mabati. Wacheni vituko, ombeni maombi ambayo ni maombi ya hekima, maombi ya maarifa na ufahamu Pamoja na busara. Tunaenda kutumia mwili wa Yesu pamoja na damu ya Yesu. Agano hilo ni ya milele hadi milele. Ukijua hautaki kulifanya agano na Mungu, ukijua hauko tayari, achana nayo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana agano hii, wakati msaliti alipokunywa ile damu na ule mwili, alikunywa na Yesu akawa amewaonya, kuna mtu atanisaliti mwana wa damu. Wakaangalia na Bwana ni nani? Petro akachukua upanga. Bwana, tuna upanga zetu hapa, tutaitumia. Akamwambia Petero, vita si vya damu na nyama. Akamwambia yeyote aliye na joho na aliuze na anunue panga. Panga si ya kawaida, panga ya kupigana ile vita ya kurudisha amani. Akamwambia, ninawapa mwili wangu na damu yangu, yoyote ambaye ako na joho ama koti lake na aliuze na anunue upanga. Manake sasa wanaenda kufanya agano, walitoa lile joho, mavazi waliyovaa, wachukue sword ambaye ni neno. Daudi akasema ya kwamba hakuna upanga mwingine kama huo, nipeni. Maana Mungu anaenda kutia adui zako katika mikono yako. Yesu akautoa ule mwili akakunywa, na maadui wakakaa katika mikono ya Yesu. Wakamuuliza, unamtafuta nani? Wakati msaliti akuja kumsaliti Yesu, Yesu akamwambia Petero, simuombe. Petero akawa wamelala. Akamwambia, mwezi omba na mimi hata lisalili moja. Hamkuomba neno hata moja kwa jina langu? Akamwambia, basi twendeni. Ni hao wasaliti wamekuja kuja kumsaliti mwana wa damu. Na before Yesu aende, alianza kupigwa mapema. Wewe ndio wachawi kukamata, unakamatanga kiroho, nilihubiri hayo. Akamwambia, ungependa Baba ungeniondolea kikombe hiki. Licha mwili ni dhaifu, lakini roho inapenda. Akatokwa na jasho kama damu, maana walianza kumpiga kiroho, msaliti kumpiga kiroho. Akaona wale watu wakakuja, akasema turudini, maana wamekuja kumsaliti mwana wa damu. Mbele yake msaliti Yuda alikunywa damu na hajui maana hilo agano ni nini. Alikunywa damu kwa tamaa ya kushibisha tumbo. Bwana Yesu atukuzwe. Hakala mwili kwa tamaa ya kushibisha tumbo. Yesu akamwona amekuja msaliti, na ikawa msaliti amesema yule nitambusu, jueni ni huyo. Wale ambayo wanakudanganya kwa busu la gejeli, Mungu anaenda kuwafichua, lakini lisikuogopeshe hilo jambo, lisikushangaze hilo jambo. Mwanadamu ndivyo alivyo. Bwana Yesu atukuzwe. Akaja msaliti akambusu Yesu. Yesu akamwambia, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu, lakini kwa sababu andiko linafaa litimie. Petero akaichukulia kimwili akakata mtu masikio, lakini Yesu akalirudisha lile sikio. Watakupiga, watakusaliti, watakuongea mabaya, maana Yesu alinenewa ni mume wa makahaba, akanenewa anatoa pepo kwa Beelzebuli, anatoa kwa majini, maana kuna vitu unaenda kuwazidi. Lakini usipigane vita za kimwili, pigana vita za kiroho. Maana ukisema nao watasema zaidi, ukinyamaza watasema umenyamaza sana. Bwana Yesu atukuzwe. Wanadamu wanasengenya mpaka maiti, so usiogope kusengenywa. Bwana Yesu atukuzwe. Wanadamu wanasengenya mpaka maiti, usiogope kusengenywa. Wewe ng'ang'ana na Yesu, maana vitisho vya adui vitakuja kukutingiza. Maana shetani amejua kuna vitu unaenda kuvipokea, atakuja kukugonga ili hilo jambo lisitimie. Lakini wewe focus mbele, wachana kusikiza sauti yao, shughulika na mipango zako, utafanikiwa. Maana shetani atatuma. Shetani ni mwanadamu, ana umbo kama mwanadamu, atatuma mtu aje akuvunje moyo. Wachana nao, focus.
Ikiwa ukitoka hapa target ikiwa ni kukomboa familia yenu, kuombea mama yako apone, kukomboa ndoa, hiwe ni hilo hilo, maana umefanya agano, lazima litimie.
Amen.
Mata.